LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhini na ni taasisi ya serikali kwa 100%. Sheria inayounda LATRA, soma sheria inaunda LATRA kifungu cha 5, kifungu cha 5 G kimepewa jukumu. Kuna majukumu makubwa ambayo nipenda niyazungumzie leo. Kwanza ni jukumu la usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva, ambao ndio nilikuwa nimejikita leo, nataka tuzungumze hiyo kwa ndani. Lakini pia ukienda kwenye 6 kifungu cha 6 kuna jukumu la utunzaji wa mazingira, na ninafurahi hapa kuna NGO zinahusika na mazingira. Ndio nilikuwa nilitaka nijikite zaidi kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tumeanza usajili wa madereva na wahudumu kwenye vyombo vya moto, na tumetoa maagizo kwa wale wanaomiliki shule, wenye mabasi ya shule, kuhakikisha kwamba wanatuletea taarifa za hao watumishi, mamatron, mapatron na madereva, lakini pia na magari yao. Kwa hiyo ni waombe ambao mko hapa mna biashara ya shule ambapo mnabeba wale watoto wadogo, tuhakikishe kwamba wale madereva wetu kwanza unachukua namba yake ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Cha pili ni ile driving license yake, na hiyo driving license iwe ya daraja kuanzia E, C3, C2, C1 na C plane. Na mwisho ni kile cheti cha mafunzo. Tunaomba muwasilishe kwenye ofisi yetu. Kwa nini sasa mamlaka imeamua kuwasajili wahudumu pamoja na madereva? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena nitumie nafasi hii kwanza nitoe taarifa. Tarehe 26 mwezi wa 4 nilikuwa Arusha. Nilikwenda kule kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa tour guides. Vitu vikubwa vifuatavyo vilionekana vinakwamisha utalii Tanzania. Cha kwanza ni uchafuzi wa mazingira. Mtu anateremka Kia, anaanza kukutana na machupa na takataka pembeni ya barabara. Kia anakuja Arusha mpaka kule mbugani. Kwa hiyo hiyo kitu uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo wale watu wa mazingira niwapongeze, lakini tujikite kule kuondoa huo uchafu, unatupotezea. Kingine, watalii wametupa feedback kwamba ni huduma mbovu, huduma mbaya, poor customer care. Na cha tatu kibaya ilikuwa ni masuala ya ajali. Ajali zinatokea. Mtu amekuja kasevu pesa miaka mingi, anafika kwa anapata ajali. Kwa hiyo ndio maana mojawapo ya sababu ya kuwathibitisha ni kuwaondoa wale ambao madereva wasiokuwa na sifa au wahudumu wasiokuwa na sifa. Sasa faida kwa ufupi, malengo kwanza ni kupunguza ajali na madhara yanayoweza kutokana na ajali, kutambua sifa za madereva tulionao, kulinda maslahi ya watoa huduma kwa kuwatambua madereva na wahudumu ili iwe rahisi kuwadhibiti wanapofanya makosa, kuboresha usalama na kuongeza nidhamu katika sekta zinazodhibitiwa, kudhibiti sekta kama ilivyo kwa mabaharia wanapopewa Certificate of Competence kutoka TASAC, marubani wa ndege wanapofanya mitihani ya TCAA, kusaidia madereva na wahudumu kupenda na kuheshimu kazi zao, kupata kumbukumbu ya mwenendo wa dereva au mhudumu katika kazi hasa kampuni alizopitia, kuwezesha wamiliki wa magari kuwa na madereva na wahudumu wenye weledi na nidhamu, na kusaidia upatikanaji wa madereva mahiri, kusaidia madereva kujikumbusha mambo waliosoma darasani, na kuwawezesha madereva kutambulika na kupatiwa mikataba ya ajira. Kimsingi sisi tunachoangalia, kwa sababu hao madereva tayari wanakuwa na leseni na wanaendesha haya magari, sisi tunachoangalia zaidi ni yale maarifa. Hiyo namba 2, anatakiwa awe na maarifa kuhusu kazi yake, ajue sheria na kanuni mbalimbali za usalama barabarani na sheria nyingine. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana katika swala zima la kuwasajili.
Mwisho ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4, lakini serikali imeongeza muda. Mwisho itakuwa ni tarehe 31 Julai. Kwa hiyo nitoe wito hapa, kama tuna ndugu zetu madereva, kama tuna shule, tuhakikishe kwamba wanakwenda, wale ambao wana vyeti waende wakasome VETA na vyuo vingine vinavyotambulika na serikali, waweze kupata hivyo vyeti na waje kusajiliwa kwa wakati, kwa sababu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 tayari sheria itachukua mkondo wake. Asanteni kwa kunisikiliza.